Soko la Kariakoo lililopata ajali ya moto miaka 4 iliyopita katika mwonekano mpya baada ya kukarabatiwa. Utaratibu uliopo kwa sasa ni wafanyabiashara kujisajili ili taarifa zao ziwekwe kwenye mfumo na hatimaye kuwa tayari kwa ajili ya kurejea katika shughuli zao. Afisa uhusiano mkuu wa shirika la masoko Kariakoo anaweka wazi kile kinachozingatiwa hapa katika usajili wa wafanyabiashara hao.
Tumeandaa fomu maalumu ya usajili. Ndani ya hiyo fomu tunakwenda kuchukua taarifa za msingi za kila mfanyabiashara ikiwemo jina lake kamili, namba yake ya taifa kwa maana cheti cha NIDA, lakini pia namba yake ya mlipa kodi. Tunataka tumtambue huyu mfanyabiashara, yeye alikuwa akifanya shughuli gani ndani ya lilokuwa soko la Kariakoo ambalo liliungua mwaka 2021. Na tunapoelekea katika Kariakoo mpya, anatarajia kwenda kufanya biashara ya aina gani? Ikumbuke mpaka soko linaungua mwaka 2021, nasi kama shirika takwimu zetu zilipotea, kwa maana zilipotea kwenye ile janga la moto. Hivyo serikali imetupa jukumu la kuandaa kanzidata mpya ya hawa wafanyabiashara 1520 ili sasa mchakato wa kuelekea ufunguzi wa soko la Kariakoo mwezi huu wa pili liweze kuanza.
Wafanyabiashara wenyewe pia wamezungumzia utaratibu huo.
Kwa hakika ni jambo ambalo limenifariji mimi na imenipendeza kwa ujumla. Naishauri serikali iendelee kutuangalia kwa sababu sehemu zile ni sehemu tulizokuwa tunazitegemea ajili ya kuendesha shughuli zetu za kimaisha kwa ujumla.
Tukirudi sokoni Kariakoo, basi kodi ziwe ni rafiki. Zile changamoto ambazo zilikuwa zipo before basi zisijirudie. Kama changamoto za watu, kama mtu hajalipa kodi ndani ya mwezi mmoja, maana yake tayari anaanza kusumbuliwa, kufungiwa biashara yake na nini. Basi hizi madhali zinakaa na kuzungumzika, basi zote tukae tuzungumze vizuri.
Utaratibu huu wa kusajili wafanyabiashara wanaopaswa kurejea ndani ya soko la Kariakoo ulianza Februari 3 mwaka huu na utahitimishwa Februari 7, huku wafanyabiashara 1520 ndio ambao wanapaswa kurejea ndani ya soko hilo. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.